Inaonekana wewe sio mtoto wa kawaida.
Mimi nakujua, wewe si mwanadamu kamili.
Mama Omari, kuna jambo nataka nikuambie.
Jambo gani?
Nimejaribu kuongea na Omari kuhusu Baraka, lakini naona hanisikii kabisa.
Hata mimi nimejaribu kumshauri, lakini siku hizi ukimtaja tu Baraka hataki kusikia iko kitu.
Basi wewe fanya juu chini.
Juu chini?
Ndiyo, mfanye Omari avunje urafiki na Baraka.
Kwa nini?
Kwa sababu Baraka si mtu mzuri. Kuna kitu kuhusu huyu mtu ambacho sikipendi.
Kitu gani?
Yaani sijui kueleza vizuri, lakini kila ninapomwona Baraka nahisi kama kuna kivuli kinatembea nyuma yake.
Kivuli?
Ndiyo, na si kivuli cha kawaida. Sasa mimi nikuonye, wewe ndio mtu wa karibu na Omari.
Lakini nitamshaurije?
Usimwambie moja kwa moja kwamba Baraka si mtu mzuri.
Kwa nini?
Najua atakupinga. Muulize maswali, mfanye aanze kujiuliza mwenyewe.
Sasa maswali gani?
Muulize kwa nini Baraka anataka kwenda naye sehemu ya siri. Muulize kwa nini kila muda anazungumza kuhusu mali na pesa. Na zaidi ya yote, muulize kwa nini anaficha mambo mengi kuliko anayoyasema.
Basi sawa, nitajaribu.
Usichelewe.
Kuna jambo lingine unalolijua kuhusu Baraka?
Kuna watu ukikaa nao karibu unaanza kuona giza ambalo hujui hata limetoka wapi.
Basi sawa.
Nimezungumza na babangu lakini hakuweza kunisikiliza. Nilijua tamaa ya babako imeshamshika. Kwa hiyo nataka nifanye nini sasa? Nakuagiza, nenda kazungumza na mama yako. Una hakika mama atanielewa? Yeye bado ana moyo safi, anaweza kukusikiliza. Sawa, nitajaribu.
Hivi ni kwa nini unafuatilia mambo yasiyokuhusu?
Baraka, Mambo gani?
Ah, unajifanya hujui. Umekuwa ukimuuliza Omari kuhusu mimi. Umemfuata mke wake, umemwambia avunje urafiki na mimi. Kwa nini? Hukuombwa kumwonya mtu yoyote.
Mimi nilimwona tu.
Sasa sikia, leo nakupa onyo la mwanzo na mwisho. Usisubutu tena wala usifikiri kufuatilia mambo yangu.
Na kama nikiendelea?
Basi utakutana na kitu ambacho ukijui.
Mimi Baraka hunitishi.
Usiku huwatisha wale wanaozani giza ni kutokuwepo kwa mwanga. Aliyefungua mlango asili asiingize kichwa chake ndani, maana mlango ukifungwa hautenganishi mtu na kivuli chake.
Wewe una maana gani?
Maana yake ni rahisi, usinifuatilie tena, la sivyo nitakumeza. Ingawa wewe sio chaguo la kafara.
Kutoka gizani, kutoka mahali ambapo mwanga hauingii, Samira amerudi duniani, si kwa ajili yake, bali kwa ajili ya kivuli chake.
Omari, nataka tuzungumze.
Kuhusu nini?
Kuhusu Baraka.
Baraka?
Ndiyo. Baraka si mtu mzuri.
Sio mtu mzuri kivipi?
Nimeambiwa.
Nani amekwambia wewe?
Nimeambiwa na Suzi. Sikiliza kwanza.
Kwa hiyo sasa umeanza kusikiliza maneno ya watu, si ndio?
Mume wangu, mimi nakushauri kwa sababu nakujali. Kuna kitu kuhusu Baraka ambacho hakipo sawa.
Hapana bwana, mimi ninajua ninachokifanya na kila mtu anajua ninachokifanya, lakini hakuna anayejua ninachopitia. Kila ninapoanza kutafuta njia ya mafanikio, mnamtia hofu. Nini maana yake sasa? Mnaona nataka kufanikiwa, mnataka kuleta kauzibe, si ndio?
Uzibe?
Ndiyo. Nimepata nafasi ya kupata pesa, baada ya kunitia moyo, naanza kunitia mashaka sasa.
Na kama hiyo pesa ina hatari?
Mambo ya hatari nayajua mwenyewe bana.
Na kama Baraka...
Aisee, naomba niache na mambo yangu bwana.
Omari,
sitaki tena kusikia jina la Baraka likitajwa kwa maneno ya kumchafua.
Kutoka gizani, kutoka mahali ambapo mwanga hauingii, Samira amerudi duniani, si kwa ajili yake, bali kwa ajili ya kivuli chake.
Mungu wangu, anazidi kuingia kwenye mtego mume wangu.
Kulimlea, dunia kamsubiri, Samira akarudi, siri moyoni amebeba, kivuli chake ni Ramu, kinamuita usiku, njoo unisaidie kabla wa...
Nilham, naomba usikilize vizuri.
Baba yako tayari ameingia tamaa ya pesa. Ina maana unamaanisha hataacha? Hataacha. Unatakiwa kumlinda kwa gharama yoyote. Kwa gharama yoyote. Hata kama itabidi kupambana na nguvu usizozielewa. Na usimsahau Baraka. Unataka nifanye nini? Mpe onyo la mwisho. Ndio maana jukumu lipo kwako kwa sasa.
Kutoka gizani, kutoka mahali ambapo mwanga hauingii, Samira amerudi duniani, si kwa ajili yake, bali kwa ajili ya kivuli chake Nirhamu. Kuzimu kulimlea, dunia kamsubiri, Samira akarudi, siri moyoni amebeba, kivuli chake Niramu kinamuita usiku, njoo unisaidie.
Baraka, kuna jana sikukuona ukija rafiki yangu. Nilikuwa nakupigia simu lakini upokei. Nilizani labda na wewe umesikiliza maneno ya mke wako.
Nilikuja kukutafuta, au wewe ndio umeanza kusikiza maneno ya mke wako?
Hapana, nilijipumzisha kidogo mchana, usingizi ukanipitia.
Usingizi?
Ndiyo, nilikuja kuamka muda umeenda sana, ndo sababu sikuona simu yako.
Kuna usingizi wa mwili na kuna usingizi ambao mtu akipewa ili asione kinachoendelea.
Unaanza tena maneno yako ya mafumbo.
Labda. Lakini jambo moja ni muhimu, Omari.
Jambo gani?
Leo usikubali mtu akuzuie. Mali nilokuambia bado ipo, lakini fursa haimsubiri mtu anayesita.
Nimekuelewa
vizuri. Leo mlango utafunguka.
Umesema nini?
Hakuna.
Kutoka gizani, kutoka mahali ambapo mwanga hauingii, Samira.
Mimi nakupenda sana, nadhani ulifahamu hilo. Sawa. Kwa hiyo najivunia kuwa na wewe.
Kivuli chake ni
Kwa kuthibitisha hilo, nataka nikupe zawadi ambayo hujawahi kupewa katika maisha yako. Naomba ufumbe macho.
Karudi, siri moyoni amebeba, kivuli chake ni